Karibu.
Hi everyone.
Kama hujaelewa tu sema hi. Ambao tuliishia kwenye miti ya miembe, hi. Let's go.
My name is Jonathan Frank Kayala. Today, I'm here with my friends to represent one of the sensory organ, which is eye. An eye, it is a sensory organ that enables us to see. The eye, it is divided into two main parts, which are outer parts and inner parts. Outer parts, it is made up of three parts, which are eyebrows, eyelid, and eyelashes. Eyebrows, it is a part that prevents dust from entering the eye. Eyelid, it is the part that prevents sweat and dust from entering the eye. Eyelashes, it is the part that prevents the entrance of the strange things in the eye. The inner parts of the eye. The inner parts of the eye, it is made up of several parts like conjunctiva, cornea, ciliary muscles, eye lens, aqueous humor, vitreous humor, optic nerve, and retina. Here, this it is the internal structure of an eye. Here, this one, it is a conjunctiva.
Conjunctiva. Wazazi mwe mnashika conjunctiva. Wakisema elezea jicho lako, basi sema conjunctiva. Hapo wasomi vipi? Ehe. Tuendelee.
Conjunctiva. This, it is a thin skin that covers the cornea. And this, it is a cornea.
Amesema cornea, sio kolomeo. Kwa hiyo jicho kweli kuna kolomeo? Na waona wazazi tuliokimbia shule.
Cornea. This, it is a transparent thin membrane that covers the front part of the eye. And these are ciliary muscles.
Ciliary muscles. Ehe. Wazazi wamesema ciliary muscles, sio clinic.
These are the muscles that expand and shrink to change the size of the eye lens. And this, it is the eye lens.
Ehe. Mimi nimesikia tu lens. Sasa sijui ni mbinuko au mbonyeo.
This is the part that refracts the light to the retina where image is formed. And this, it is aqueous humor.
Aqueous.
Aqueous humor. This is a salt fluid that is placed between the cornea and the eye lens that allows light to pass through. Here, it is the iris.
Wamesema iris, sio ilizi. Wazazi hapo vipi? Iris, not ilizi.
Iris. It is a colored membrane that regulates the amount of light needed in the human eye. Here, it is a pupil.
A pupil. Sio mtoto bwana. Hamchelewi kusema ni mtoto wa jicho.
This Is an open space that is found between the eyelids that allows light to pass through. This it is vitreous humor. This is a gel-like fluid that is found between. This is a gel-like fluid that is found behind the eye lens that makes the eye circular in shape. This it is a retina. This is the part where the image is formed. Excuse. This it is the optic nerve. This is a collection of nerves that carries information from the retina to the brain for more interpretation. Kwa wale wasiojua Kiingereza,
Ehe, hapo sasa nimesikia wazazi wenyewe wamechangamka. Tusiojua Kiingereza, makofi mengi na vigeregere. Haya baba, tusaidie.
Hapa ni conjunctiva.
Ile ile.
Hii ni ngozi angavu na nyembamba ambayo hulinda na kulifunika kornea. Alafu hii ni konea. Huu ni utando angavu na mwembamba ambao hufunika na kulinda sehemu ya mbele ya jicho. Hapa hii ni misuli ya silari. Hii ni misuli ambayo husinyaa na kutanuka ili kuruhusu kubadili umbo la lens. Na hii hapa ni lens. Hii ni sehemu ambayo hupindisha mwanga kuelekea kwenye retina ambapo taswira huundwa. Hii inaitwa mboni au iris. Hichi ni kiwambo chenye rangi ambacho hurekebisha kiwango cha mwanga kinachohitajika kwenye jicho. Hii inaitwa pupili. Huu ni uwazi ambao hupatikana katikati ya mboni ambao huruhusu mwanga kupenya kwenye lenzi. Ute wa akwasi. Huu ni utemaji wenye chumvichumvi ambao hupatikana katikati ya konea na lenzi ambao huruhusu mwanga kupenya. Huu ni ute wa vitrasi. Haya ni maji mazito ambayo hupatikana na hujaza sehemu ya nyuma ya lens ambapo hufanya jicho kuwa na umbo la mduara au mviringo. Hii ni retina. Hili ni tabaka la seli ambapo taswira huundwa. Hii ni neva ya optiki. Ni mkusanyiko wa neva ambao hubeba taarifa kutoka kwenye jicho kupeleka kwenye ubongo ambapo utafsiriwaji zaidi hufanyika. Asante.
Asante, makofi mengi na vigeregere.
Pia tuna here we have an investigation to investigate how breathing occurs. The title is To Investigate How Breathing Occurs. The aim Is to identify the changes that occurs in parts like lungs, diaphragm, and lips. Here, the materials are catch. Three connected pipes with a balloon, a rubber band, a sheet, and a bottle. Here, this the upper tube, it will act as a trachea. These two tubes will act as bronchi. These two balloons will act as lungs. Then this sheet will act as a diaphragm, and the bottle will act as a chest. Here, firstly, we insert the three connected pipes in the bottle. Then we cover it with a sheet. We tie it using a rubber band. Then, when someone breathes in or inhale, the diaphragm moves down and the lungs expand. Also the ribs expand. But when someone breathes out or exhale, the diaphragm goes in, the lungs relax, and the diaphragm also relax. Here, as you can see, this it is a model of mechanism of breathing. This sheet that will act as a diaphragm, we pull it down. Then the balloons are filled with air. But when someone pushes it inside, they relax. When someone pulls them, the balloons are filled with air. When someone lifts it, they relax. Thank you.
Makofi kwao tafadhali. Makofi mengi, makofi mengi.
Wamemaliza. Waite hao jamaa.
Asante, sijasikia makofi tafadhali. Walikuwa wanaelezea mfumo wa hewa bwana, namna.